Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mwananyamala imependekeza kupatiwa kifaa maalumu cha kupima mapigo ya moyo wa mtoto anapokuwa tumboni mwa mama yake ili kujua maendeleo ya mtoto huyo, hasa pale mama mjamzito anapohudhuria kliniki. Akizungumza na Kurasa, katibu wa afya wa hospitali hiyo Rajab Omari amesema kifaa hicho kinachofahamika kama Fetal Heart Rate Monitor ni cha kisasa zaidi na kwa sasa hawana, na badala yake wamekuwa wakitumia vifaa ambavyo haviendani na teknolojia ya sasa.
Tumekuwa tukipokea wamama kutoka maeneo mbalimbali, hasa wanaopewa rufaa, na wengi wanapewa rufaa kwa ajili ya matatizo. Sasa anapokuja mgonjwa ama anapokuja mama, tayari mwenye rufaa sisi tunamtemu kama ni mgonjwa, ana shida. Sasa lazima tuwe na ukaribu zaidi na mtoto anapokuwa tumboni. Sasa tunakuwaje ukaribu na mtoto? Maanake kwa kuangalia mapigo ya moyo ya mtoto kila wakati, ili kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto yoyote, kama kuna mabadiliko yoyote katika uchezaji wa mtoto tumboni, tuweze kugundua mapema na kumpa huduma ya haraka. Kwa hiyo kifaa hiki kinakuwa kinatuonyesha mapigo ya moyo ya mtoto anavyokwenda. Tunapokuwa na kifaa ambacho kiko digital zaidi, cha kisasa zaidi, maana kinarahisisha utendaji kazi kwa madaktari na wauguzi wetu. Kumbuka kwamba hii ni hospitali ya rufaa, tumekuwa tukipokea wateja na wagonjwa wengi sana. Sasa ili kuhakikisha kwamba kila mama tunamfikia na anapata huduma stahili na huduma iliyokuwa bora kwa wakati, basi tukipata vifaa hivi vitatusaidia zaidi kuhakikisha kwamba tunapunguza watu ambao wanazaliwa kwa kupata mashida hizo za birth asphyxia, shida za kukosa upumuaji, shida zingine tofauti tofauti.
Tuendelee na Kurasa. Mtaa wa Jitegemee uliopo Mabibo umeelezea kuridhishwa kwake na kasi ya ujenzi wa mitaro wa kupitisha maji katika barabara ya NIT kwenda Mabibo na kusema kwamba ujenzi huo umekuwa ni mkombozi kwao katika kuzuia maji yasiingie kwenye makazi ya watu pale mvua inaponyesha. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Yusuf Abdallah ameiambia Kurasa kwamba wananchi wake walikuwa wakiishi kwa tabu na mateso kipindi cha mvua kutokana na kukosekana mitaro hiyo, lakini tayari serikali imesikia kilio chao na kuwatengenezea mitaro.
Kazi ya ujenzi wa mitaro unaendelea na kwa asilimia kubwa, kama sio asilimia 90, 80, asilimia hiyo nikisema hivyo maana yake kwamba kwa asilimia kubwa tayari kumeshatengenezwa, bado eneo chache sana la kumalizia, na naamini kwa changamoto tuliyokuwa tunakutana nayo katika mtaa wetu, hususan barabara hii ya kutoka hapa NIT kwenda Mburahati ambayo tumeipa jina la Makutano, Makutano Road, lakini tunaamini kabisa kwamba tunaondokana na ile kero ambayo ilikuwa imetusibu kwa muda wa miaka mingi sana. Kipindi cha mvua maji yalikuwa yanatuama kwenye barabara na kunakuwa na madimbwi, magari kupita ilikuwa shida mpaka yazunguke Loyola, Luanga, hapa palikuwa na shida sana. Lakini naamini sasa tuko katika hali sawa sawa, na ukizingatia kwamba hapa ndo sura ya Mabibo, sura ya Mabibo. Ukizungumzia Mabibo basi unaizungumzia hapa Jitegemee kwenda mpaka Mburahati. Kwa hiyo kwa hali hii ya barabara tulionayo sasa, tunajivunia sasa Mabibo yetu kuwa katika hali nzuri, na hususan katika mtaa wangu wa Jitegemee.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Washindi 20 wa kampeni ya Pesa Mwamwi na Tigo Pesa wamekabidhiwa zawadi zao baada ya kushiriki kampeni hiyo kwa kufanya miamala tofauti kwa kutumia Tigo Pesa, ikiwemo kununua na kulipa vitu mbalimbali kwa Tigo Pesa. Akikabidhi zawadi hizo za shilingi milioni 2 kila mmoja, meneja wateja maalumu Tigo Pesa Mary Ruta amesema wateja wa Tigo bado na nafasi ya kushiriki kampeni hiyo kwa kuwa zawadi bado zipo.
Huwaga nafanya miamala ya kawaida, nanunua vifurushi kupitia Tigo Pesa, ninatumia pesa marafiki zangu, pia huwa napokea na huwa nafanya malipo kwa ajili ya ada za chuo. Juzi nilipokea simu nikaambiwa kuwa nimeshinda milioni 2 kwa kuwa nafanya miamala kwa kupitia Tigo Pesa. Kwa sababu nakaribia kurudi chuo, zitanisaidia kuongezea kwenye ada, pia zitanisaidia kwa matumizi yangu ya kawaida.
Nimekuwa nikitumia Tigo Pesa kwa muda mrefu sasa, na katika miamala yangu ya siku kununua vocha, kulipia umeme, kulipia king'amuzi, huwa ninatumia Tigo Pesa. Kwa hiyo sikuwa na habari yoyote, ilitokea tu nikapigiwa simu kwa namba 100, nikaambiwa kuna kampeni iliyokuwa inaendelea inaitwa Mwimwa, na mimi ni miongoni mwa washindi.
Kampeni ya Pesa Mwa Mwi na Tigo Pesa ina jumla ya zawadi ya shilingi milioni 325 na leo tunagawa milioni 40 jumla ambayo itaenda kwa washindi 20 ambao wamejishindia milioni mbili mbili kila mmoja. Bado kuna zawadi zimebaki kwa ajili ya washindi kwa wiki zingine 4 zilizobaki, na pia kuna zawadi kubwa kwa ajili ya washindi 10 ambazo ni milioni 10 kwa kila mmoja na shilingi milioni 25 kwa mshindi mmoja ambaye atashinda mwisho wa kampeni hii.